Tuelekee kaunti ya Busia ambapo ni afueni kwa wakulima wafugaji wa kuku kutoka kaunti ya Busia baada ya serikali ya kaunti hiyo kupitia kwa mradi wa KELCOP kuwapa hamasisho kuhusu ufugaji wa kuku wa kisasa almaarufu improved kienyeji ambao wanakomaa haraka na kuwapa mapato kwa wakati, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Ni wito ambao umetolewa katika hafla ya kuweka mkataba wa maelewano baina ya serikali ya kaunti ya Bungoma na muungano wa kitaifa kwa wafanyabiashara unaojulikana kama Kenya National Chamber of Commerce and Industry tawi.
Jinsi ulimwengu unavyozidi kukua ndivyo teknolojia inavyozidi kuleta mabadiliko na kurahisisha kilimo ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Ni hali inayoshuhudiwa hapa katika kijiji cha Kosera, wodi ya Mukura Mashariki na ubunge la Teso Kusini, ambapo wanawake kutoka kikundi cha Fariji Widow Self Help Group wanaelezea mabadiliko ambayo wanashuhudia baada ya kupokea mradi wa ufugaji wa kuku wa kisasa kutoka kwa serikali ya Busia chini ya KELCOP. Wanawake hao wakiongozwa na mwenyekiti Angela Luku na Teresa Papai wanasema kwa miaka hapo awali waling'ang'ana na ufugaji wa kuku wa kawaida bila kufanikiwa kutokana na changamoto mbalimbali, na sasa mradi huu wa kuku wa kisasa umewapa matumaini.
Hapo awali tulikuwa tunafuga kuku ya kienyeji ambayo ilikuwa na changamoto, ilikuwa tu ugonjwa ikipita tu inaenda tu, zinakufa. Hatukujua hata chanjo, hatukukuwa na maana ya kuchanja kuku. Tulijua tu kuku ni kutembea kutafuta chakula. Hizi kuku tunajua itatuinua, faidisha hata wakina mama.
Lakini nafurahia mradi huu juu tuliletewa walimu ambao wanatufunza, tunajua saizi kuna kukuza kuku, tunafanya hivi, tunaanzia hivi mpaka tunafika mahali.
Na tulifurahi sana kushirikishwa na kikundi cha KELCOP, wakatuletea hawa kuku. Kwa sasa wako na miezi 4 siku 6.
Wakiwa na ujasiri, wanawake hao ambao wengi ni wajane wanaelezea sababu ya kuwa na motisha kumbatia ufugaji wa kuku wa kisasa.
Maafisa wa serikali wa KELCOP kwanza ni watu wazuri sana, kwa sababu walipotuletea hawa kuku walileta na chakula cha kuanzisha. Halafu kila wakati walikuwa wanakuja wanatufunza. Tumejifunza mambo mengi, jinsi ya kutengeneza chakula, jinsi ya kutengeneza nyumba ya kuku, jinsi ya kutengeneza environment mahali kuku wanaishi. Lakini kwa sasa tunaenda mikutano, hao walimu wakikuja wanatusaidia, wanatufundisha jinsi ya kuishi. So naweza kusema tumechanuka kidogo.
Lois Akinyi ni msimamizi wa mradi wa KELCOP katika eneo bunge la Teso Kusini na anafichua jinsi mradi huu wa ufugaji wa kuku wa kisasa unabadili maisha ya wenyeji, ikiwemo kuimarisha lishe bora miongoni mwa wenyeji.
Kwa saa hii naweza sema kwamba mradi imeweza kuboresha lishe ya familia, sana sana family nutrition, kwa sababu baada ya mafunzo ambayo tuliweza kuwaeleza kuhusu, pia wameona kwamba inawezekana. Walikuwa wanajua tu kuku ni ile tu ya kienyeji, wale wengine ambao si wa kienyeji hawezi faulu kwao hapa.
Kufikia sasa, zaidi ya makundi 31 wenyeji katika kaunti ya Busia wamenufaika na mradi huu kutoka kwa serikali ya kaunti ya Busia, hasa maeneo bunge ya Teso Kusini, Butula na Budalangi, huku mratibu wa mradi wa KELCOP kaunti ya Busia Radoli Shiundu akisema kuwa anaendeleza mikakati ya kuongeza dhamana na kujenga soko la kisasa la kuku hao.
Tunafuga hawa kuku ambao ni improved kienyeji, na averagely tumeweza kupatiana kuku kati ya 350 na 400 kwa kila kikundi. Kwa hivyo inamaanisha kufikia sasa tumepatiana karibu kuku 11,000 kwa hizi ward zetu nne, na vikundi ambazo wamefaidika ni 31. Tarajio letu ni kuwa sababu tuliwaongeza vifaranga wengine 300, wataweza kuuza hawa kuku waweze kupata vile watalinda wale kuku wengine 300, na tumewafundisha ili tuwakue kikundi ambayo inafanya biashara.
Wakulima hao wenye furaha wamepongeza serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa mradi huo na kuelezea matamanio yao ya kupanua zaidi.
Tungeomba sana tupate mashine ya kutengeneza chakula. Tungefurahi sana, tungeendeleza huu mradi ukuwe mkubwa kabisa.
Tunatarajia kupanua hii miradi ile, hata tukifuga hata kuku 500 hapo, tunajua baadaye tukiuza tutapata mapato nyingi sana.
Utajiri umefika mashinani, huku swala la lishe bora likiendelea kusuluhishwa. Na sasa baadhi ya wakulima ambao wananufaika na mradi huu wanazidi kupongeza serikali ya kaunti ya Busia, huku akisema kwamba swala hili liendelee kuzidishwa zaidi. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa